Hapa Kakamega, mwenyeji wa Ikolo, mimi mwenyewe nyumbani ni Ikolomani. Nimekuwa na huzuni sana kutokea kifo cha ule aliyekuwa mfanyakazi wa Khalwale. Khalwale jana amekuwa kwenye media na mitandao anasema kwamba ng'ombe iligonga mfanyakazi wake, na ripoti ambayo tunaipata ambayo imetuhuzunisha sana, Khalwale ndiye aliua mfanyakazi wake mwenyewe. Na kitu nashangaa kwa sababu ya polisi walikuja pale, yeye mwenyewe amekuja akaosha hiyo mwili, na sisi kitu tunashindwa ni kwamba tumepata report ambayo tunapata na tujapata ukweli wake. Tunaomba polisi kama inawezekana, Khalwale awekwe ndani, astakiwe na mada. Yeye ilisemekana kwamba mke wa Khalwale ule anakaa nyumbani alikuwa mpenzi wa huyo mfanyakazi wake. So Khalwale akaamua kwa hasira akaweza kumuua huyo jamaa, na kumuua alivyomuua mwenyewe akakuja tena akamuosha na kusema kwamba ng'ombe imemgonga ule jamaa. Sisi wenyewe tumechukua juhudi yetu, tumekwenda mpaka kuhakikisha katika hiyo mwili, mimi kama Toto, ule jamaa hata kama sijasomea kazi ya postmortem, alidungwa visu, na hiyo sio pembe ya ng'ombe. Khalwale alichukua hiyo ng'ombe kama sacrifice ya kusema kwamba adanganyie ng'ombe, kwa sababu kama ng'ombe kweli kabisa, yeye anasema alikuwa kwa nyumba, alisema mwenyewe alikuwa ndani ya nyumba yake akiwa na watu. Ng'ombe hata ikigonga ukuta utasikia, mtu akigonga atapiga nduru. So hiyo kitendo imetuhuzunisha sana, na mimi nimesema nitashikana na hiyo familia ule mali amekufa, tuhakikishe tumepata haki ifanyike. Na Khalwale polisi wasimfiche, DCI wote tumeomba wafanye uchunguzi ya kisawasawa. Khalwale ndiye ameua mfanyakazi wake kwa sababu mfanyakazi wake alikuwa mpenzi wa bibi yake. Kwa sababu familia huyo jamani, mtu alikuwa, umesikia Khalwale amesema amefanya naye miaka 20. Hiyo miaka 20 yote ni mtu alikuwa amejuana na anamjua vizuri. Na Khalwale ameweza kuongea na hiyo familia kuwapatia ile uongo. So mimi nataka familia ikae ikijua Khalwale mwenyewe ndiye aliyemuua huyo jamaa, na alivyomuua, ukitaka kujua ni ukweli, mtu alikufaje usiku, wanakuja kugundua asubuhi. Tena to make the matter worse, yeye anasema yeye ni daktari. Na mimi nimesema mara mingi Khalwale sio daktari na hayuko qualified. Ilikuwaje yeye anaosha mwili kama ng'ombe imegonga? Na mwili ya ng'ombe kugonga, sisi tumeona ng'ombe zikigonga watu. Ng'ombe unaumiza mtu zaidi, sio vile ilikuwa. Huyu jamaa alipigwa kisu na akakufa na aliuliwa usiku. For DCI kabla wanaenda uchunguzi wao, Khalwale awekwe ndani na ikiwezekana apelekwe kotini haraka na kesi ya mada. Kwa sababu mimi kwa ukweli kabisa hiyo mwili kama kuna ufisadi wowote, huyo jamaa ameuliwa na Khalwale mwenyewe, sio hata alituma mtu, yeye mwenyewe ndiye alimuua kwa hasira kwamba huyu jamaa alikuwa na mpenzi wa mke wake. Pia hata jana Khalwale amesema kwamba huyu jamaa alikuwa amekunywa pombe, na Khalwale kwake pombe huwa imeshinda kila wakati. Pombe kwake watu wengi wakienda ni kukunywa tu pombe. Akisema kwamba ati alisikia harufu kama ng'ombe inaletewa molasses. Sisi tumekuwa kwa mambo ya ng'ombe, tunajua hizo ng'ombe za kupigana hizo, iwezi hata ikigonga mtu, iwezi kugonga mtu kuache rahisi vile unafikiria. Tumeona watu wamegongwa na ng'ombe. So mimi nitasema kwamba Khalwale asijaribu kudanganya Wakenya, na mimi kama mzaliwa wa Ikolomani tumesema hii kitendo yake, mnakumbuka wakati anasimama senator aliweza kuchukua ng'ombe akapasua akalala ndani akitaka useneta na akaanguka. Tena saa hii jana umeona anachukua ng'ombe, analia ng'ombe kuliko hata kulia mwanadamu. Badala ya mfanyakazi analia ng'ombe. So hiyo uganga wake na uchawi wake tumejua kwamba ameua huyu jamaa, akadanganyia ng'ombe kwamba ng'ombe imeua huyu jamaa. Na akaamua hiyo ng'ombe sababu anaipenda, alilia sana. Nafikiri mliona, alilia hiyo kulia alikuwa analia ni kwamba nimeua huyu jamaa na tena ng'ombe yangu inaenda. So hiyo kilio chake tunasemanga ni crocodile tears. Alikuwa anajaribu kupumbaza Wakenya, na mimi kama Toto sitaogopa kusema kwamba haki itendeke. DCI wachukue huyu Khalwale na awekwe pelekwe kotini na mada. Na hii tabia yake tumeijua, kila wakati akitaka kusimama vile amesema anataka ugavana, lazima anafanyanga hizo mila zake na uganga yake mingi. Mliona jana akiwa na mkuki, anaanza kulia kwanza, akaimba, akaomba kila kitu, akapiga ng'ombe mkuki. So hiyo ng'ombe, hata hiyo ng'ombe inatakiwa mlaani zaidi because waliua kinyama na sio ng'ombe iliua yule jamaa.
Labda umezungumzia.
Tunaanza na DCI. Kama DCI wako haki kabisa, tunataka kuonea kwa hii sababu hii ni kesi iko straightforward. Wakienda kufanya postmortem ya ule jamaa, kama Khalwale hajaungana, ule jamaa alipigwa visu, sio pembe ya ng'ombe. Ukiangalia ile kisu alipigwa ni ya shingo, na ukiangalia pia akadungwa pale kwa kifua. So hakuna ng'ombe imemgonga, na sisi tumetaka tuone haki itendeke kwa huyo jamaa. Na mimi nimesema familia hiyo mahali popote wako waje wanitafute, tuhakikishe tumeenda kabisa, tutafute hata wale wanatetea haki za wanadamu. Huwezi kuua mtu namna hiyo, kama mpenzi angemwachia ule mke kuliko kuua huyo jamaa.